Na nitoe pongezi kwa wahubiri ambao wamehubiri wiki nzima hii. Amen. Naomba wapigie makofi makubwa sana. Haleluya. Tumejifunza na tumevuka kweli kweli. Japokuwa wengine nilikuta wamemaliza, lakini nilisikia historia ya Hamisi alipasua kweli kweli. Sema amen. Hebu mpigie makofi makubwa. Akaja Verediana amepasua kweli kweli. Sema amen. Mama wa moto ndio kapasua kabisa kabisa. Hebu shangilia, mshangilie Bwana kwa makofi makubwa. Sema amina. Kipindi nipo hapa nafuatilia hizi ibada, nikagundua kitu kimoja, kanisa hili limekuwa sana sana sana. Wewe usiyepiga makofi ni wewe tu ambaye bado mchanga, lakini kanisa hili limekuwa sana sana sana. Amen. Na ukimwona mtu anakosoa, jua yule azima anatumiwa. Sema amen. Haleluya. Sasa basi, mimi siku hii ya leo nimepewa neema ili niweze kusimama. Amen. Mpaka siku ya kesho saa 6 kamili. Amen. Iko kazi maalum ambayo nataka tuitende kwenye ulimwengu wa rohoni kama wana wa Mungu. Sema amen. Tumejifunza mara nyingi sana, kila mwanadamu ana vita yake. Sema amina. Hili jambo tumeshawahi kulisikia mara kadha wa kadha wa kadha. Amen. Lakini naomba, nilimwona Pastor Samuel hapa, yeye alikuwa na simu, angenisomea vizuri kwa haraka haraka. Pastor Samuel si yupo wapi? Sema amina. Kama yupo apite mbele. Sasa ni kama kuna mtu ana Biblia, naomba amsaidie Pastor Amosi kwa sababu ana sauti kubwa, atakuwa ananisaidia. Sema amen. Mungu amemjalia sauti. Nataka nianze na kitabu kimoja, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa 14 hadi ule mstari wa 15. Nipe tega sikio lako kidogo tu nisikilize, alafu Mungu atafanya mambo kadha wa kadha kwako. Sema amen. Naomba mwenye Biblia afungue kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 10 na ngapi jamani? Sema wa 15. Mgeukie jirani yako mwambie usilale. Mgeukie tena mwambie usilale. Sema amen. Basi naomba pasa tusomee. Ndio maana nilihitaji wote tuwe karibu. Amen.
Biblia inazungumza inasema kwamba Bwana akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo lako utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utamponda
Uadui utawekwa kati ya nyoka na nani?
na mwanamke.
Kati ya nyoka na nani? Na uzao wa nani? Yes. Soma hapo hapo ukiwa umekaa. Tuendelee tena. Tutafundisha kiualimu leo.
Huo utamponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Huo uzao wa mwanamke utamponda kichwa nani? Na huyo nyoka atamponda nani kisigino? Uzao. Hebu sema uzao. Sasa nimeamua nianze hapa kwenye kitabu cha Mwanzo, ambapo ukiwa unafungua Biblia kitabu kinachoanzia, sema amina. Biblia inazungumza, inasema bana, nimeweka uadui kati ya wewe nyoka na uzao wa mwanamke. Amen. Na inasema hivi, uzao wa mwanamke utamponda kichwa joka, lakini joka na yeye atamgonga kisigino nani? Uzao wa mwanamke. Unaponiona mimi hapa, sema amina. Mimi hapa na mzazi wangu anaitwa Mama Jeremia. Amen. Ina maana mimi ni uzao wa nani? Hebu sema mwanamke. Mimi ni uzao wa mwanamke. Ukimwona Hamisi pamoja na ni mwanaume, ila ni uzao wa nani? Wa mwanamke. Sasa Mungu anasema hivi, ameweka uadui. Kaweka uadui. Unajua mtu akiwa adui yako, hata kama huwezi kumrushia ngumi, ukikutana naye unatema mate, au hutaki kuongea naye, unaangalia pembeni. Kwa nini? Ni adui yako. Ikitokea akasema neno hata kama ni zuri, wewe utaona ni baya. Unaona, ikitokea akatenda jambo hata kama ni zuri amelitenda, ila kama ni adui, wewe utaliona ni baya. Sasa basi, unamfahamu Mungu. Mungu ana majina mengi. Muislamu mmoja akanikuta akaniambia, niambie Mungu wako wewe anaitwa nani? Nikamtajia majina mengi sana, hakuelewa. Sema amen. Kwa sababu huyu Mungu Unakuta anajiita yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Baadaye anasema mimi ni niko ambaye niko. Baadaye huyu huyu Mungu anaitwa Jehova, huyu huyu Mungu anaitwa Eligibo, huyu huyu Mungu anaitwa Adonai. Unanielewa? Na nimetaja majina machache, ana majina mengi kadha wa kadha. Amen. Lakini kwa Mungu huyu kipindi yupo mbinguni, shetani naye alikuwa ni malaika wa sifa, tunatambua hilo, si ndio jamani? Alikuwa ni malaika wa sifa mbinguni. Ina maana kilichomfanya shetani atupe kwenye ulimwengu ni kwa sababu ya uasi, kutamani kuabudiwa. Sema amina. Aliingiwa ndani yake akasema bana, akaingiwa na tamaa, akasema na mimi natamani niabudiwe kama huyu Mungu namna wanavyomwabudu. Kila siku tunamwimbia, tunamuinamia, tunainuka, tunaimba sifa, tunamwabudu, na mimi aje niachie nikae hata kidogo kwenye kiti chake ili nimwabudu. Sema amen. Ili waniabudu, ili na mimi ule utukufu niupate. Biblia hapo ndio ikasema pakatokea na vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na ule joka. Huyu joka aliyesoma kwenye kitabu cha Mwanzo, haleluya, ndiye ambaye amesemwa tena kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana ambacho ni kitabu cha mwisho. Si kama unanielewa? Anasema bana, umewekwa uadui. Baadaye unakuja kuangalia huku, anasema bana, Biblia inazungumza pakatokea na vita mbinguni, malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana ule joka, naye joka akashindwa akatupwa. Sasa kama Mungu vile vitu vyote alivyokuwa anavifanya mbinguni na shetani alikuweko, ina maana shetani mienendo yote anayoifanya duniani ni kopi kutoka kwa Mungu, ila tu ameigeuza kimtindo fulani. Sijui kama utakuwa unanielewa. Sema amina. Kile unachokiona wachawi wanafanya ndicho ambacho sisi tunafanya, isipokuwa tu wao wanafanya kwa njia nyingine. Sisi tunaabudu wakati wa mchana, wachawi wanaabudu wakati wa usiku. Kwenye ibada zetu sisi tunatoa sadaka, wachawi nao wanatoa sadaka. Si kama unanielewa? Kwenye ibada zetu sisi tunaomba, wachawi nao wanaomba. Unanielewa? Kwenye ibada zetu sisi walokole tunanena kwa lugha, wachawi nao wananena kwa lugha. Si kama naeleweka? Ukienda kwa mganga, kuna waganga kabla hajakupigia ramli anaongea lugha ambazo wewe huzielewi, ananena kishetani. Kama umeshawahi kuona hapa, mtu anaweza akaombewa akaanza kutamka maneno, lakini yale maneno huielewi, ananena kwa lugha, ila ananena lugha yenyewe ni ya kishetani, sio lugha ya kimungu. Unanielewa? Sema amina. Sitaji hata mmoja asinzie, kuna kazi nataka tuitende kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa basi, unaona tumekuja kuangalia shetani ametoka mbinguni. Nikatolea mfano kadha wa kadha, kile ambacho mbinguni walichokuwa anafanya ni yeye amekileta duniani akakigeuza, na yeye mwenyewe anapenda aabudiwe. Amen. Ina maana kama sadaka zinazotolewa zinatolewa upande wa giza, mtu anatoa kwenye upande wa giza, zile sadaka moja kwa moja anazipokea Lucifer kwenye ulimwengu wa rohoni, anafurahi, hawa watu wananicha mimi na hawa watu wananiabudu mimi. Lakini pointi yangu kubwa ni kwamba kama Mungu ana majina mengi na shetani naye ana majina mengi, kwa sababu anaiga ule ule mfumo. Ndio maana kwenye Biblia shetani utamuona anaitwa joka. Kwenye Biblia shetani utamuona anaitwa Ibilisi. Kwenye Biblia huyu shetani utamkuta anaitwa shetani hiyo hiyo. Kwenye Biblia shetani utamkuta anaitwa Lucifer. Unanielewa? Ina maana hata yeye ana majina tofauti tofauti. Sema amen. Mimi leo nataka tufanye vita na mashetani kwenye ulimwengu wa rohoni, wayachie maisha yako kwa jina la Yesu. Nimekupeleka mbali ili unielewe. Sasa tutoke kwenye hii joka. Huyu joka aliyekuwa anaongelewa hapa anasema na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa joka. Amen. Aliyekuwa anaongelewa ni shetani. Anaambiwa na Mungu, bana, wewe umelaaniwa, utakula mavumbi na utatembelea tumbo, lakini pamoja na laana zako, mimi Mungu ambaye nimekuumba, nimeweka uadui kati yako wewe na uzao wa mwanamke, alafu huu uzao wa mwanamke utakuponda kichwa wewe. Alafu baadaye akasema Mungu akasema, bana, na wewe utamgonga kisigino. Lakini kilichotangulia sasa, sema amen. Mungu, tufuate hayo maandiko, nisikilize. Mungu ametangulia akasema ya kwamba uzao wa mwanamke utamponda kichwa joka. Sasa Kwenye haya maisha, pasipo kupigana, pasipo kupambana, unaweza ukagongwa kisigino na joka. Sema amen. Jambo la kawaida, unanielewa? Sasa lakini Mungu alitangulia akatupa option sisi watu wake, akasema nyinyi uzao wenu ambao wewe ni uzao wa mwanamke utamponda kichwa joka. Ina maana wewe unao uwezo wa kumponda kichwa joka, usipomponda atakugonga kisigino. Kwa nini Mungu akusema hivi? Joka atagonga kichwa cha uzao wa mwanamke. Akasema bwana, joka atakugonga kisigino. Si kama unanielewa? Kwenye kisigino pana maana sana, kwa sababu kisiginoni ndipo sehemu ambapo tunapopigia hatua. Unanielewa? Zile hatua tunapotembea hivi, kila kitu ambacho unachokiona kwenye mwili wa mwanadamu kina maana sana kwenye ulimwengu wa rohoni. Unapoona tunatembea, ndio maana wachawi wanao uwezo wa kuchota mahala ulipopakanyaga, alafu baadaye wewe wakaenda kukusemezea maneno kwenye madhabahu zao, ukaanza kusumbuliwa na miguu au tumbo, au wakakufunga vile ambavyo wao wanavyotaka, ila hawajakuchota wewe, wamechota nyayo za michanga. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu moja, kwenye hii miguu tunavyotembea kuna viashiria vikubwa sana kwenye ulimwengu wa rohoni. Hizi hatua zina maana kubwa sana kwenye ulimwengu wa rohoni. Tunavyopiga hatua hizi, amen, hata maisha nayo huwa yana hatua kwa hatua. Ukijikuta wewe umeokoka, lakini ndani yako huna hatua, una shida mahala fulani. Shetani yamkini aliwahi akakugonga mahala fulani. Leo nataka tumpasue, atakuachia uende kwa jina la Yesu. Kuna yule mtu unamwona kaokoka, ana miaka 3 kanisani, lakini leo sikusemi vibaya, nataka upone, sema amen. Unakuja kushangaa mtu mwingine anakuja kabla yake, amen, ana mwezi mmoja amejua kuomba kuliko huyu. Ukimuuliza, wewe mbona hujishughulishi? Anakuambia sio kipawa changu au sio karama yangu, kuomba ni kwa watu wote. Ndio maana Yesu akasema, Bwana, ombeni nanyi mtapewa. Hakuchambua akasema wenye karama yenu ya kuomba ombeni, wenye karama yenu ya kuimba imbeni. Akasema ombeni, ina maana watu wote, kuomba ni kwa watu wote. Sema amina. Sasa basi sema amen. Sasa unakuja kuona kuna baadhi ya mtu aidha anaanza wokovu, lakini anafika mahala ana stuck. Amen. Anakuwa moto, anakuwa moto, anasikia sehemu anaganda mahala pamoja. Yeye anakuwa ni wa hapo hapo tu, haendelei, anakuwa ni wa pale pale tu. Sema amina. Haleluya. Mtu huyu adui yawezekana alifungua mlango na adui yule akapata nafasi ya kumshika, akamfunga, akaganda sehemu moja. Sema amen. Anashikaje sasa? Labda nitumie hii lugha, aligongwa kisigino na nyoka. Sisemi nyoka wanaotembea wa kimwili, nasema wa rohoni. Amen. Kwa sababu tukisema wa kimwili akikugonga kisigino hapa utembei, utaenda unalukaluka hivi, na ile kulukaluka huwezi ukapiga hatua. Vile vile kimaisha, nyoka akishakugonga kwenye biashara yako panakuwa hapana hatua. Amen. Biashara inakuwa ni ile ile tu. Kazi, hata kwenye kazi yako panakuwa hapana hatua. Kwenye familia yako kunakuwa hakuna hatua yoyote ya maendeleo. Kwa nini? Joka amekugonga kisigino na Mungu aliweka uadui. Ina maana kama kuna uadui ndani yako wewe sasa, inahitaji ndani yako umchukie shetani na mawakala zake wote, uweke nao uadui na waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu. Sijui kama nitaeleweka, sema amen. Nimemwomba Mungu anipe neema ya kuwa mwalimu leo. Haleluya, ili unielewe, sema amen. Iko hivi, amen. Mtu ameokoka, hajui ya kwamba Mungu ameweka uadui kati ya uzao wa mwanamke, ambao uzao huo wa mwanamke ni wale wanaomtumikia Mungu, na uzao wa joka. Mungu tumejifunza mara nyingi hawezi akatenda kazi pasipokuwa na mwili wa mtu. Mara nyingi sana Mungu anatenda kazi kupitia watu, na tukajifunza mara nyingi sana shetani pia anatenda kazi kupitia watu. Si kama unanielewa? Sasa Mungu kaweka uadui, unakuja kushangaa kuna mlokole mwingine anamkaribisha mganga kwake, anampa maji na anamwambia kaa usubiri, usubiri niijulishie chakula ule ili uende. Nikwambie, yule ni joka umemkaribisha. Kimwili unamuona ni mtu, lakini ndani yake asili aliyonayo sio ya kawaida.
Hata kama ni ndugu yako, weka mipaka ya kuzungumza naye. Ukikaa naye yule mtu ndani yake ana nguvu za giza. Ikitokea wewe ukishindwa, ikitokea wewe unazidiwa nguvu na yeye, baada ya muda zile tabia alizonazo utazilisi tu. Unanielewa? Haleluya. Ikitokea namna unavyozidi kukaa naye, tabia alizonazo, mashetani alionao wanaendelea kushindana wewe, na utashangaa hata kama usipolisi vile vitu, wanaweza wakakufunga mahala fulani fulani. Unanielewa? Siku moja kukawa na mtu mmoja, mimi nikawa namwombea, nafanya maombi, akalipuka mashetani. Nikamwombea ile siku, ilikuwa ni usiku sana, nikamwombea ule usiku hafunguliwi. Amen. Nikamwacha, nikamwambia bana, nitakapotoka atafunguliwa. Kesho yake asubuhi narudi, ameshainuka. Ile ameniona tu akaanguka. Amen. Niko barabarani nakatisha naenda kwenye ile familia, ile ameniona akaanguka chini. Nikafika pale nikamwombea, hakuamka, hakufunguka, mashetani bado yamo. Nikamwacha nikaenda nyumbani. Ile nakuja kurudi tena nikakuta ameshainuka. Ile alivyoniona tu akaanguka tena. Amen. Sasa ule mchezo ukaendelea ule mwezi kama siku 5. Siku moja alivyoangua, sababu anaongea, nikamfuata nikamwambia, vipi unakuwa unaona nini yaliyomo ndani? Wakasema ukija wewe tukikuona unachunguza sana, hatutaki uje hapa. Nikazidi kuongea nayo maneno kadha wa kadha nayauliza, baadaye akaanza kucheka. Mpaka ikafikia hatua yalikuwa ananiogopa niko mbali, ikafikia hatua nayashika mkono, yaani namshika mkono hafanyi chochote wala agarigai. Sema amen. Nikaambia vipi, kwa nini hamumwachii huyu mtu? Yalichonijibu akaniambia, he, hata wewe umeanza kuwa rafiki yetu. Nikayauliza kwa nini? Yakaniambia kwa sababu umekaa na mimi sana, unavyokuwa unakaa na sisi tunakuwa tunakushambulia wewe ujielewi. Si kama unanielewa? Ndio ile sasa unaalika mganga unakaa naye, wewe uelewi, kumbe aliyomo ndani yake yanashindana na wewe. Ndio maana baada ya muda eti unakaa na mshirikina anakwambia mimi huwaga naaguliwa sehemu fulani, unasema ni swaiba yangu. Baada ya muda na wewe utasema ngoja na mimi nikaaguliwe. Sio kwa sababu ya akili yako, kwa sababu ya yule uliyekaa naye ana nguvu nyingine tofauti na nguvu yako. Hebu sema amen. Hiyo ni dawa, ukitumia utafika mbali kwa jina la Yesu. Sema amina. Sasa eti uzao wa mwanamke utamponda kichwa nani? Joka. Wachawi huwa hawawezi kutenda kazi pasipokuwa na shetani nyuma yake. Joka aliyekuwa anaongelewa ni shetani nyuma yake. Waganga kama wewe ambavyo wanakuja hapa unaabudu, unasema inuliwe Baba mbinguni, nyosha mkono wako. Na waganga na wachawi wana mahala pa kukutanikia, alafu wanamuomba Mungu wao anyooshe mkono wake ili awapatie nguvu. Na wanapoenda kumuomba wanafanya ibada kamili kabisa, wanatoa baadhi ya sadaka kwa ajili ya kuharibu maisha ya mtu ili ufunguliwe. Sema amen. Yamkini aliyekuloga wewe alitoa sadaka, haijulikani ni sadaka shilingi ngapi. Kuna muda hata ukiwa unaombewa, ukiona mbona mimi inakuwa ni ngumu, chukua sadaka iombee, funga maombi hata wiki, iombee tu, fika kwa Baba, hata kama usipomwambia niombee, mwekee tu mkononi, endelea na mambo yako, utashangaa huo ugonjwa au tatizo ulilonalo itakuachia pale pale kwa jina la Yesu. Uje ujaribu ambao unasumbuka muda mrefu, fanya hicho kitu nilichokwambia, utaona matokeo. Haleluya. Kati ya sekta ambayo shetani hana mchezo nayo ni sekta ya sadaka. Anajua mahala pa sadaka ndipo mahali ambapo panaleta nguvu zaidi. Ndio maana Freemason ile unapoenda kujiunga, ukifika pale utakaa unaweza kukwambia bana mali bila kafara. Ukikaa siku ya kwanza, siku ya pili wanakuambia sasa tunamtaka mama yako yule anayekupenda zaidi, au wanakuambia sasa tunamtaka baba yako, au wanakuambia tunamtaka mwanao unayempenda zaidi. Unanielewa? Kwa nini wanaomba? Yule wanayemuomba wanaomba sadaka ili wewe nguvu ya fedha uendelee kuwa nayo, lakini unavyotoa ile sadaka haiendi kwa wale watu wa Freemason, inaenda kwa mashetani wenyewe wa kwenye ulimwengu wa rohoni na wachawi vile vile, ili wamloge mtu. Wewe mwenye majini, majini hayajaja hivyo hivyo. Wewe mwenye mapepo, mapepo hayajaja vile vile, kama nyuma yake hamna sadaka ambayo imetolewa.
Kuna sadaka kabisa ilitolewa, ikanuiziwa jina, likatajwa jina bana fulani bin fulani, na itoa hii sadaka. Enyi mashetani, naomba muende mkakae kwenye tumbo, muwe mnatembea. Leo unasikia grrr, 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 grrr. Unajua kumwona huyo mtu ama umekaa naye unasema labda ni njaa, ngoja tusubiri ale. Anakula anakula ugali wa kutosha, lakini baadaye tumbo anapita huko mpaka anashika tumbo, anasema sasa watafikiria natoa vitu ambavyo havifai. Hapana. Amen. Kumbe ni mashetani wametumwa, wamepewa kafara fulani fulani, waje wakae ili walitimize jambo lao fulani. Kuna mtu huko mahali hapa, yamkini kabisa mashetani unao, lakini hawako ndani yako, ila wako juu yako. Sijui kama anaeleweka. Hawako ndani yako, wako juu yako wewe. Mahala popote unapoenda unaenda nao. Hao walioko hawajaja kwa ajili ya kudhoofisha mwili, wamekuja mkini kwa ajili ya kuharibu ndoa, kwa ajili ya kuharibu uchumi, kwa ajili ya kuharibu biashara, kwa ajili ya kuharibu kazi fulani fulani. Unapokuwa ukitembea unatembea nao. Unapofika mahala ambapo unapohitaji msaada, yule mtu ambaye unahitaji akusaidie, wao wanaingia ndani yake, alafu wanaugairi ule msaada ambao ulihitaji upate wewe. Takupa ile andiko, sema amina. Sasa basi, kwenye Biblia neno shetani limeandikwa mara 51 kwenye Biblia hii Agano Jipya, lakini hii Biblia kwenye hiyo hiyo Biblia neno mashetani imeandikwa mara 10. Lile neno mashetani limeandikwa mara 10. Ukiona kwenye Biblia, ukisikia lile neno ambalo linasema shetani, hilo limesema kwa umoja, si ndivyo jamani? Ile sentensi inasema kwa umoja, si ndivyo? Shetani ni kwa umoja, lakini neno mashetani ina maana ni kwa wingi. Amen. Tukisema mtu ina maana ni mmoja, tukisema watu tupo wengi kama ambavyo tunavyoonekana hapa. Sema amina. Sasa kwenye Biblia kuna shetani, lakini pia kuna mashetani. Hili neno mashetani linakombainisha uzao wote wa Ibilisi wa kiroho. Amen. Neno mashetani linakombainisha mapepo, majini, mizimu, vibwengo, mahembe, wote hawa ni mashetani. Ila kwa sababu ya majukumu yao ambayo wamepewa yanatofautiana tofautiana, wakapewa majina yao na Lusifa mwenyewe. Amen. Unakuta huyu aidha anaitwa mzimu. Ule mzimu unaitwa mzimu kwa sababu umepewa sekta ya kulinda ukoo wa mzee fulani fulani, ndio maana unaitwa mzimu, ila ni mashetani wale wale. Hili linaitwa pepo, linaitwa pepo, ni pepo kwa sababu limeingia kwa mtu fulani fulani kwa ajili ya jukumu fulani fulani, lakini kwa lugha nyingine ni mashetani wale wale. Sema amina. Haleluya. Kwenye Biblia tusome maandiko, sema amen. Sio mwongaje sana, muda wangu naona kama unakimbia. Amen. Na leo nimesema nafundishaji jamani, usiponielewa sasa, shauri yako, nitamuita mama wa moto. Haleluya. Mama moto alivisha chakula kizuri sana. Sema amen. Naomba tusome kwenye kile kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa kwanza ule mstari wa 10, sura ya 10 na ule mstari wa 20. Yes, Pastor Samuel, naomba tusaidie kusoma hapo kwa sauti kabisa kwa sababu una simu. Alafu tusikie wote mpaka furaha kule asikie.
Sivyo lakini
Ndio.
vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani,
Sivyo, lakini vitu hivyo sivyo, ina maana sio sahihi. Amen. Biblia inaanzia inasema sivyo, ina maana sio sahihi. Vitu hivyo, jamani, kitu, vitu, jamani, Biblia inasema vitu hivyo au kitu hicho. Jamani, turudie yote. Inasema kitu hicho au vitu hivyo. Sasa Biblia inasema sivyo, lakini hebu tuendelee hapo. Vitu hivyo,
wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani.
vitu hivyo wavitoa sadaka wavitoavyo kwa mashetani. Soma Biblia yote. Kwenye Biblia yote hakuna sehemu ambayo wanasema sivyo, lakini vitu hivi wavitoavyo sadaka kwa majini. No.
Hakuna sehemu ambayo imeandikwa sivyo, lakini vitu hivi au vitu hivi vinatoa sadaka kwa sababu ya mapepo au kwa sababu ya mizimu. Hakuna andiko ambalo limeandikwa hivyo kwenye Biblia. Sema amina. Lakini Biblia inasema vitu hivyo vinatolewa sadaka kwa mashetani. Amen. Sasa unaweza ukawaza mizimu haipewi sadaka. Tunaona kuna mtu anaenda kwenye kaburi anaomba mizimu, anaacha hela pale. Amen. Anapoacha hela pale, ina maana ametoa sadaka. Sisi kwa akili yetu tunajua ametoa sadaka kwa nani? Kwa mizimu. Kumbe wale wale mizimu ni mashetani. Unanielewa? Unaenda kwa mganga, unatoa fedha kupigia ramli, unaambia bwana, huyu ni mganga wa majini. Unajua bwana, hii hela nimeiacha kwa mganga wa majini. Kumbe sivyo. Amen. Hela ile umeiacha, umeitoa kwa mashetani. Biblia inasema sivyo, lakini vitu hivyo wavitoavyo sadaka kwa mashetani. Ina maana kumbe kuna mtu kabisa anatoa sadaka, lakini sadaka ile haiendi kwa Mungu, inaenda kwa mashetani. Sasa ni kwa nini wanatoa sadaka wazipeleke kwa mashetani? Wanazipeleka kwa mashetani ili mambo yao fulani fulani wanayohitaji kwenye maisha yao wafanyiwe na wale mashetani. Mtu anahitaji utajiri ambaye yeye hajamjua Mungu, anachokifanya anaenda kwa mganga wa kienyeji, anasema natoa ndagu. Ile ndagu ametoa sadaka, lakini sadaka hiyo sasa hajaitoa kwa Mungu, ameitoa kwa mashetani. Hili neno limetaja, limetumia wingi wa mashetani. Amen. Wengi, haijataja shetani mmoja, mashetani ina maana wengi. Ina maana mapepo, majini wote huwa wanachukua sadaka. Ukimwona mtu analala, hata kama ukimfinya hamna kesi, sema amen. Kuna mtu analala kumbe anatumika, ananikulia hapa na ubiri kwa uzito, kumbe kwa sababu umelala. Nikianza kufyatua na fyatuka na wewe, sema amen. Anatutisha. Kuna mtu anaweza nikaomba anayetumika kwa ajili ya kumbe umetumika pasipo kujua. Sasa sivyo, lakini vitu hivyo vinatolewa sadaka kwa mashetani. Tuangalie jambo jingine, alafu nataka tutaenda tuombe. Sema amina. Tusome tena kwenye kile kitabu. Yes, tusome Zaburi. Sema amen. Rudia tena, sema amen. Tusome kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 106 na ule mstari wa 37. Zaburi 106 ule mstari wa 37. Nataka tujue mashetani wapo au hawapo. Yes, bora wewe umenielewa kabla sijalisoma hilo andiko. Sema amen. Sasa vitu hivi vinatolewa sadaka. Hapo nyuma nimekugusia kitu kimoja nikakiachenja. Nikakwambia hivi, wachawi kumloga mtu lazima kuwe na mashetani nyuma yake, kwa sababu na wao ni wanadamu kama wewe. Ili aende kuanga usiku anahitaji mashetani ili yamlukishe. Hivyo nadhani ni jambo la kawaida, upewe unga unaopepetea mchele alafu mpewe 10. Sema amen. Eti mnapewa kifimbo cha namna hii, mnabebana napo 40 kwenye kifimbo, sio lungu, kifimbo. Mnaenda kuanga. Ina maana hicho kibinadamu hakiwezekani, lakini rohoni kinawezekana. Lakini wachawi wenyewe kama wanadamu hawawezi kufanya kile kitu, wanawezeshwa na vitu vinavyoitwa mashetani. Tutakavyowafyatua leo, wachawi wanaokuangia watakosa mpaka usafiri wa kusafiria kwa jina la Yesu. Watakosa mpaka usafiri wa kuja kukuangia leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Unajua kuna muda mtu wa Mungu ubadilike. Sema amina. Sio wewe tu kwa unaoota wamekuja kukukalia. Kuna muda na wewe wako wote unawakalia, wakaenda kusimulia sehemu, jamani, nilikaliwa na fulani bini fulani. Wewe tu eti ndio wewe wa kila siku. Leo tukawatokea wewe usiku kwa jina la Yesu, tukawakalie kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Mambo yote yanawezekana.
Kama hapa nadhani shuhuda zimeshatokea nyingi na kufundisha kwa mifano. Sema amen. Baba akaombea watu, anamfuata mtu, anamwambia ulikuwa wapi? Anasema nilikuwa shimoni. Au ulikuwa shimoni. Na kule umetoka tokaje? Anasema nilikuona wewe umenifuata unaniita. Lakini baba tuko naye hapa, ati amemfuata aliyoko shimoni. Kumbe hata kuomba unavyokuwa unaomba, wachawi walioko kule unaweza ukawa unawatokea, wanakuona umekuja. Sasa isiishie tu kukuona umekuja, iishie kabisa wamekuona umewanyonga na wao wameshindwa kuinua mikono, uishie kabisa wamekuona umewakaba, wameshindwa kuinua miguu, wameshindwa kuzungumza, wameshindwa kusema, wamekaribia kukata roho. Sasa ndio wanaamka ili wakatubu kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Kuna wakati ifikie hivyo, yaani usikie kabisa, jamani, nilimuota fulani amekuja. Sema amen. Lakini ni mlokole jamani, au naye ni mchawi kama sisi, alikuwa na mifumo kama ya kwetu kabisa. Alikuja akanivalisha sanda. Unaelewa? Mwanangu mmoja akanifuata akaniambia, jamani, nimemuota mama mdogo amekuja ananivalisha manguo ya bluu, ananilazimisha niavae, ananivalisha, nimekataa. Ameandaliwa mauti, anavalishwa mavazi. Kuna mtu huko mahali hapa, mchawi amekuja anakuvalisha wewe, unaweza ukaona si ndotoni, unaona bana, hili ni vazi kweli la bluu, ile ni aina ya mashetani ambayo yamejigeuza kuwa vazi, ambapo wakikuvalisha unakuwa umeyavaa mashetani kabisa. Unashangaa tu kama ambavyo hata mganga hampendi shetani. Hivi unajua hilo? Sema amen. Mganga anamtumikia shetani kwa sababu hajawahi kumuona, lakini ukimwambia ni shetani yule hapo, atakaposhtuka hujawahi kuona. Haleluya. Ina maana unavalishwa mashetani, watu wakiwa na kuona wanakuona kana kwamba ni shetani ukipita. Ndio maana unachukiwa hata usemeshwi. Jamani, napita sekta nzima, jamani, nimepaka liposhine, nimepaka lipostiki, sijasemeshwa hata na mmoja, hata salamu. Kumbe umevalishwa. Sema amen. Mama kwa leso leo zitachanika chanika kwa jina la Yesu. Zitachanika, nasema hivi, zitachanika chanika kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sasa unakuja kuona kumbe mashetani wapo. Hebu sema wapo. Sio shetani, mashetani wapo. Kinachomwezesha mchawi kuruka na ungo, unaweza ukajua labda ni jini, ile jini yule yule jina lingine. Wewe hata kama ukiwa unaomba usio unahangaika, napiga majini, napiga mizimu, ukikaa ndani wewe taja tu jina mashetani, inawakombainisha wote. Yule aliyepewa cheo ni kama hivi, sema amen. Mfano Tanzania kuna mtu anaitwa diwani, si ndio hivyo? Ila ni mwanadamu. Amen. Kuna mtu anaitwa mbunge, kuna mtu anaitwa rais. Amen. Lakini hao wote ukiwakombainisha wote ni viongozi wa serikali hii moja, ila ukikuta wamekusanyikana sehemu wanaitwa wananchi, si kama nanielewa? Lakini majina yao yametofautiana kwa sababu ya vyeo walivyo navyo. Mapepo nao na majini na wao wana ufalme wao au wana utawala wao. Majina yanatofautiana, wala mashetani majina yanatofautiana kwa sababu ya kazi waliopewa. Wameambia bana, majini, kwa kuwa wewe ni jini utakuwa unaenda unamuingilia mwanamke wakati amelala. Kwa kuwa wewe ni jini, kazi yako utakuwa unaenda kwa mwanaume kwa kuwa amelala, nenda kamfanyie kitu hiki na hiki. Sema amina. Kwa sababu ni hiyo sekta sasa, kwa kuwa imeandikwa, ndio maana uweze ukapiga ukasema mizimu wanaomuingilia, utasema jini mahaba, kwa sababu ni jini, ni mashetani, anaitwa jini mahaba kwa sababu ndio kitengo chake. Asante sana baba, hapo nadhani tumeelewa. Sema amen. Ni mahaba wale jini, sema amina. Au nikuelezea hapo kidogo, sema amina. Unajua kuna mtu tukio yes. Au ndio wanakuja wanaangalia namna unavyowaza, si kama unanielewa? Mashetani ili wakuingie wewe wafanye vitu wanavyovitaka, wanaangalia unawaza nini. Kuna muda wanamtumia yule unayemwaza, unasema jamani, ule mguu ule, jamani, wanamtumia yule yule mwenye mguu ambaye unayemwaza, utashangaa amekuja na kwako inakuwa ngumu kukataa, kwa sababu ulipenda ule mguu. Leo nataka niwafyatie kwenye ulimwengu wa rohoni, hawatakuja kujibadilisha kwa jina la Yesu. Mimi nakupa siri za rohoni, sema amina. Haleluya. Alafu kitu kingine, amen, kuna mtu kabisa Mimi niko na Pastor Mosi, simtaji jina. Amen. Tujifunze. Amen. Niko na Pastor Mosi, mtu mmoja anatuambia sasa, ninaomba jamani, mnishauri, nimeota ndoto na kutana na mwanamke ndotoni kabisa, nikiamka haja zangu nimemaliza, ni mwanaume. Mimi ile ndoto nikainuka nikasema, Pastor Mosi, kazi ni ya kwako, tafasiri yako. Pastor Mosi waga amenyooka hivi. Kama umeshawahi kusikilizaga neno lake, hata kama alikuwa anafundisha, waga hana kona kona, anapiga zilizonyooka. Si kama unanielewa? Sasa akampasua pale pale, akamwambia wewe ni majini mahaba ya kusumbua, utakuja kuhangaika. Akakataa. Akasema yaombee sio yanakuja. Yule kijana akasema sio yanakuja, wakati akija huwa napata raha kabisa. Alisema, nisikilize, mimi nakupa kitu cha kiroho. Amen. Sijasema ni nani, shauri yako. Na usije ukampata basi kumuuliza alikuwa ni nani kweli. Baada ya siku huyu huyu aliyekataa kuyafyatua, baada ya siku tena akaamka akasema, he, nimeota nina mimba, eti napeleka Andika kwenda kujifungua leo. He, aliyekuwa anaona akaanza kuogopa, he, nimeamka na ujauzito naenda Andika kujifungua. Ni kijana. Si kama unanielewa? Ina maana mashetani wanapokuja, kwa sababu wanajua sehemu yako ya udhaifu ni wapi. Wanajua bana, huyu kaka tukishika shingoni ameisha, tukishika sehemu fulani ameisha. Wanakuja na fikia wanavyofanya wao na wafurahia zaidi, na ndio maana hata ndotoni inakuwa ni ngumu kuwakataa. Leo nakuvua ile roho kwa jina la Yesu, leo naikemea roho kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ile kazi ni ya mashetani, hebu sema mashetani. Kwa kuwa mtu amesikia habari anakusinzia. Wadosha, sema amina. Hebu sema Bwana Yesu, siku ya leo ninaomba nipe uweza na nguvu na mamlaka za kumshinda yule adui anayeshindana mimi katika jina la Yesu. Sema amina. Biblia inasema hivi, mwenye nguvu alijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, nyumba yake isalama. Wewe una nguvu, unapoomba kulinda nyumba yako, maana ya nyumba ina maana ni familia. Unapoomba hata kama mtu hajaokoka kwenye ile familia, unamlinda. Amen. Lakini pia Biblia inasema na mtu mwenye nguvu zaidi yake ajapomwendea mwenye nguvu na kuteka vyombo vyake na silaha zake na kumfunga. Ina maana wewe una nguvu kuliko wengine, wachawi na waganga wa kienyeji. Unapokuwa unaomba hivi vyombo vyake na silaha zake, maana yake ni kwamba ni mashetani ambao wanaowatumia. Amen. Silaha yetu sisi wa Kristo, silaha yetu sisi wa Kristo ni neno la Mungu. Amen. Katika jina Yesu imeandikwa, na tukisema imeandikwa, anaenda kutenda kazi mara nyingi ni malaika. Si kama nanielewa? Ina maana hata wachawi na wao silaha yao ni mashetani. Wakija kuanga wakasema sasa, wakakaa wakaanza kunyunyiza dawa, wakasema tunaomba mama fulani awe na kifafa, mama baba fulani bana awe anakosa mpaka buku ya kutembelea sokoni. Unanielewa? Wanapokuwa naomba wananuiza zile dawa, sio kwamba wao wanaenda kumfuata wanamfunga. Mashetani wao ndio vyombo vyao au ndio silaha zao, ndio wanaotoka wanaenda kumzuia, wanakaa kwenye njia. Akipanda leo, kesho asubuhi naamka anaenda kulima, wanamuwai, wanampiga usingizi. Yule unajua kuona mtu anamwambia amka amka nenda kazini, anasema Unaambia amka amka uende ukalime, Amka amekaa pale pale. Unajua kuona? Sema amen. Lakini sasa kuwe hamna kazi, saa 11 yumo ndani. Anakaa anasema usingizi ulipaa ulipaa. Kwa jamaa mmoja alikuwa anabeba tumbako yeye. Nikiamka asubuhi namwambia bana, amka bana, baba anatusubiri. Twende hendi. Anasema labda ningeenda kunywa kwanza chai. Anasema nimeamka na njaa kweli kweli. Sema amina. Ina maana mtu mashetani wanakuwahi. Unaamka unasema niende kwenye biashara, ile biashara yako ya msingi wanatia uzito usiende. Unaamka na njaa au inatokea kizidi chochote ambacho kikufanya usifike kule. Unanielewa? Mimi nikaalikwa kwa mchungaji mmoja, Hata Paulo sio mimi wa kwanza, sema amen. Paulo anasema bana, mimi nilitaka kuja kwenu lakini shetani alinizuia. Kama Paulo aliandika nusu ya kitabu cha Agano Jipya, eti alizuiliwa na shetani. Kumbe usipowapiga hao mashetani, baada ya muda wanakuja kukuzuia kukipata kile unachohitaji kukipata. Utaomba leo, ukianza zile njia za kimwili sasa kukipata kile unachokihitaji, wanakuzuia kupitia wewe mwenyewe. Sio kama unanielewa? Nikaalikwa nikamwambia mchungaji, njoo hubiri injili huku. Mimi ndani yangu nawaza nikienda kuhubiri kule nitapata chochote kitu. Amen. Nasema nikihubiri kule yamkini nilikuwa na uhitaji wa fedha. Sema amen. Naambia Mungu mimi nataka fedha, lakini sasa namuomba Mungu fedha zipo. Nikapata mwaliko kwenye kanisa moja liko kwenye Milangano. Sio kanisa la Ufufuo na Uzima, nadhani walikuwa sijui TAG, sijui FPCT, nadhani Pastor Mose anawajua vizuri. Sema amen. Nimealikwa kule, nikamchukua Pastor Mose nikamwambia nisindikize twende bana tukapige kule, kwa sababu mimi mahali ambapo nimeanzia kuokokea ni Ufufuo na Uzima. Ukiniambia utaratibu wa AIC, TAG sijui kabisa. Amen. Mafuta yanayotembelea ni ya baba wa hapa. Sema amina. Kwingine sikuwahi kuokoka, ina maana sijuagi taratibu zao. Bora mwenzangu alikuwaga anaendaga na kudeshi kuangalia, nikamwambia twende. Nikamuomba baba, baba akaruhusu. Sasa imefika asubuhi ili twende tukahubiri Injili. Yule mchungaji akagoma kutuma nauli ya kwenda kule. Yaani amekaa tu, sasa tunamuombaje? Anajua tunaenda kuhubiri kwake, hatuwekei nauli. Sasa tunaendaje? Mpaka nampigia simu na mwambia bana, nauli ya kufika huko naona kama imeshindikana. Anasema tu hajiongezi. Anasema angalieni, angalieni labda tu mtafika. Amen. Sasa mimi ndani yangu najisikia niende kule, alafu yule mchungaji aliyekuwa amenialika mshirika wake, yani mama yake ni mshirika wangu, na yeye yuko kule, ananiambia baba njoo na huku kwa mwanangu. Nikawaza sasa hapa mshirika wangu atajisikiaje afu ni mtendakazi? Nikasema ngoja nikazime baskeli. Nimeenda kuazima baskeli nzima, nikaambiwa kaifanyia matengenezo. Kama kubebana wawili hamna, labda sasa uifanyia matengenezo. Nikamwambia sawa, nitaenda kuitengenezea mbele ya safari, kuna kisenta pale. Amen. Nikambeba Mosi, tumeenda, lakini tumefika kwa ugumu sana. Tumefika tukaingia kwenye kanisa, kuna spika kubwa. Nikasema sasa mchungaji, ndio tumejuana pale. Amen. Wanaunganisha unganisha wale wanakwaya waanze mazoezi kesho, wana wageni. Kwanza walipoona umri wangu na umri wa Mosi, tulifikia si maharage na nsusa. Hawa ndio wachungaji tunawasudia hawa. Hawa tukawa nsusa na maharage wageni. Nyama zimekaa mbali. Ndio maana mama moto amesema leo tuwapate kwa jina la Yesu. Sema amen. Akawa kama anaogopa hata kuniachia madhabahu. Yeye kaumri kake kameenda, akawa anaogopa kama kuniachia madhabahu. Tukasema twende bana kwenye nyumba ya Bwana, tukapata tumefika pale, tukakuta wanakwaya wanaseti vyombo ili waanze kuimba. Nikamwambia mchungaji, nikasema kumbe wana speaker hii. Naona kama kesho, ilikuwa Jumamosi. Nikamwambia naona kama kesho inakawia kufika. Natamani ifike kwa sababu hivi vyombo mimi nilikotoka penyewe najua vyombo vyetu. Sema amen. Nikasema natamani sana. Amen. Wewe tafutie kesi. Sema amen. Sasa nimevishika vile vyombo, nimeshika ile speaker. Nikasema mara ya kwanza haleluya. Mara ya pili Bwana Yesu asifiwe. Mixer ikaungua. Nikacheka nikasema safi sana, shetani anafanya kazi. Amwezi akashangaa, wewe uone hapa ugenini unasema safi sana. Nikawaza kesho na ubirije. Ikabidi nianze kwanza, yeye amesha sita mpaka kunipanga kwa sababu ya umri wangu. Sema amen. Nikamwambia sasa jitahidini tupate hata tu vyombo tudogo. Akakodi vyombo. Kwanza aliambiwa afuate power mixer sehemu, ameenda kuifuata akakuta yule ilikuwa kwa fundi, fundi anaitengeneza amelewa. Anamwambia subirieni tu, subirieni, muda umeenda. Wakarudi hawana power mixer, na bila ya power mixer ile speaker hailii. Amen. Baadaye wakaenda kukodi speaker zingine ndogo ndogo. Kesho yake asubuhi, sijui akawazaje, akaniambia sasa mchungaji, akafika kwanza pale, ibada ikakawia, wakaimba sana, wakaimba sana. Alichokuwa anahitaji aniachia muda mfupi wa kuhubiri, kwa sababu alijua huyu atabolonga. Amen. Mimi nimefika pale, Tumekaa mpaka tumechoka na Amosi. Amen. Tunasubiri mhubiri, muda wa mhubiri ni upi? Baadaye akapanda mchungaji, akaanza story, muda ukaenda na kuja kupanda ule muda ambao mimi namalizaga ibada kanisani kwangu. Amen. Nilivyoshika maiki, nilivyoanza kufundisha, sasa muda unanilimiti. Nikawaambia sasa mkiniona napitiliza niandikieni kibarua. Nilivyoanza kufundisha sikuona barua mpaka nawafuata bado. Naona mbona muda umeenda nawafuata. Mchungaji ananiambia songa mbele tu mtumishi wa Mungu. Usiangalie, piga tu, piga tu. Sema amen. Tumetoka pale na mwaga sasa narudi. Akaniambia tuna ibada ile jioni, tunakuomba sana ukuje, tunakuomba sana. Nilivyorudi nyumbani nikakuta ile kuku si alikuwa ni jogoo, nikasema maharage kwao tayari. Nikasema maharage kwao kisha. Nimepigwa pale, naenda kanisani, naanza kuhubiri baada ya jioni, nimeshikishwa hela mkononi kama 60,000. Sema amen. Na kanisa sio kubwa, kanisa dogo, alafu wanaambizana, wanamwambia yule mama yake na anasema leo wameanguka ambao hawaangukaji jamani. Leo imekuaje kwaje? Nikwambia ufuo na uzima sio wa kawaida. Wewe unavyojiona sio wa kawaida. Wewe una nguvu za ajabu kwa jina Yesu. Haijalishi umri ulionao, haijalishi miaka ulionayo, miaka ni namba tu, lakini wewe una uwezo usiokuwa wa kawaida kwa jina Yesu. Pokea uwezo na moyo wa ujasiri usonge mbele katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Naomba ukae sasa, kaa, kaa. Naomba ukae. Hebu sema Bwana Yesu, siku hii ya leo naomba msaada utokao kwako, unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu tusome kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza kuanzia ule mstari wa 21 na ule mstari sura ya 21 ule mstari wa kwanza. Mambo ya Nyakati. Yes. Nilikutumia mapema sana. Mapema sana. Yes. Sura ya 21 na ule mstari wa kwanza.
Biblia inasema tena shetani akasimama juu ya Israeli,
Ndiyo. Tena shetani akasimama juu ya nani? Pepo shetani akasimama juu ya nani? Alafu ikawaje?
akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli.
Akamshawishi Daudi kuwahesabu Israeli. Mungu, huyu Daudi ni mtumishi wa Mungu kabisa mzuri. Ameandika kitabu cha Zaburi. Amen. Kitabu cha Zaburi, na Mungu alisema bwana, mimi napendezwa na moyo wa Daudi. Unanielewa? Hajasema napendezwa na moyo wa Isaya. Mungu anasema napendezwa na moyo wa Daudi. Sema amen. Sasa huyu Daudi, Mungu kuna wakati alimzuia akamwambia bwana, usiwahesabu watu. Lakini Daudi akajikuta anawahesabu watu kwa sababu iliyomfanya awahesabu watu sio yeye ametaka, kwa sababu shetani amekaa juu ya Israeli. Nilikwambia shetani anaweza akakaa juu ya mtu, juu ya biashara. Unanielewa? Biblia inasema shetani akakaa juu ya Israeli na akamshawishi Daudi awahesabu watu. Hilo andiko sijui kama unanielewa. Sema amen. Iko hivi, Biblia inasema shetani akakaa juu ya Daudi. Shetani akakaa juu ya Israeli. Israeli wakati huo ni taifa. Si kama unanielewa? Lilikuwa limeshakuwa taifa tayari, hakuwa ni yule Yakobo, lilikuwa limeshakuwa taifa. Ina maana shetani akakaa juu ya watu wote, alafu baadaye shetani akamshawishi Daudi awahesabu. Kumbe tunajifunza kitu kimoja kwenye andiko, shetani anaweza akakaa juu ya mtu, anavyokaa juu ya mtu, wewe ambaye hajakukalia, akakushawishi wewe kwa sababu yuko pale, uende ufanye kile kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Sijaeleweka? Sema amen. Shetani anaweza akaenda akakaa kwa dada mmoja, wewe huna makusudi mabaya, unavyomwangalia yule dada uso wake unashangaa, ameanza kulembua, ameanza kutabasamu, ameanza kuchekacheka, ameanza kung'ata kucha. Natoa mfano, sema amen. Unavyomwona ameanza kuchekacheka, ameanza kung'ata kucha, mara ameanza kujishika kiuno, ameanza kujigeuza, unawaza ni yeye jamani, mbona mitego hii?
Amen. Lakini kumbe yeye hakusudii na anaona ni jambo la kawaida. Kumbe shetani amekaa juu yake, alafu anakushawishi wewe. Mbele mtu anamkuta mtu anaanguka kwenye dhambi alikuwa hajakusudia, akitoka pale amechukia, anasema sijui kwa nini nimefanya hivi, sijui kwa nini. Kumbe issue alishawishiwa. Mimi leo nakuombea shetani asipate nafasi ya kukushawishi katika maisha yako kwa jina la Yesu. Hiyo nimetoa mfano, sema amen. Nataka niendelee tena mpaka uelewe. Amen. Shetani anakaa juu, unatafuta mashamba ili ulime, na shetani anachokitaka hataki ufanikiwe. Anaenda anakaa juu ya mwenye shamba au juu ya shamba lenyewe. Shamba lina kichanga, unataka ulime uvune. Ukifika pale anakushawishi tu yeye ulikodi lile shamba. Kwa wakati ule wewe huoni kama ni baya, huoni kama lina michanga, huoni kama alitoi mazao. Kwa sababu gani? Sio kama macho yako hayaoni mchanga, yanaona mchanga, lakini sasa unashawishiwa, unajikuta tu umetoa fedha yako mfukoni. Baada ya kulipia fedha yako, unavyokuja kulima mahindi yakiwa mafupi hapa, unasema sasa ningelijua nisinge kodi hili eneo, nililiona tangu mwanzo, na moyo wangu ulikuwa unaniambia eneo hili ni baya, ila nimelichukua tu, ningelijua kabisa nisingelichukua. Kumbe issue haukuwa wewe, ni shetani aliyekaa juu ya lile eneo, alafu akakushawishi wewe ili uingie pale udumbukie. Watu wengi wamepoteza mali zao, watu wengi wamepoteza waume zao, watu wengi wamepoteza wake zao, watu wengi wamepoteza watoto. Kwa nini? Kwa sababu ya shetani anaingia ndani yao, alafu anawashawishi, anaambia bwana, yule kaka fulani mbona yuko vizuri, bodi yake liko safi. Anamwacha baba Mwantumi ndani, anasema huyu kwanza nimeshamchoka, naonaga kama vile yani kwapa lake tu kulisafisha ni changamoto, ngoja nikajaribu huku. Kumbe ni shetani mimi nakwambia vitu uhalisia. Kumbe ni shetani ameingia. Ukija kwenda kule tu umefumaniwa, ndoa imevunjika. Inavyovunjika ile ndoa, baadaye unaanza kujilaumu, si ni kwa nini nilienda kule. Unaenda kwa yule mtu anakukataa, anasema sikuhitaji wewe, wewe ulikuwa ni wa matumizi tu, ulikuwa kuniburudisha tu. Alafu unanielewa? Sema amen. Ukinuna shauri yako. Shamaliza kusema, sema amen. Ndio maana leo mbunge anaoa mke mzuri nyumbani, anakaa kamzalisha watoto watatu, kabla hajawa mbunge, anapogombea ubunge anasema nipate mke wa kwenda naye kwenye mikutano. Anatafuta mke mwingine, anavyompata yule mke mwingine, yule mke amekaa nyumbani. Unanielewa? Alafu anafanya mikutano yake kule, anafanya siku na ndio imeisha sasa, mkataba wako umeisha. Ukimaliza tu mkataba, yule wa kuzingatia kwenye mikutano ameachwa, ana watoto watatu au wanne, anaambia wewe kaa pending kwa sababu kazi yako imeisha. Anarudi kwa mke wake aliyeanza kumuona matumizi siku za nyuma. Wewe sasa uliyekuwa unabebwa ili wewe unaenda kwa kwenye jukwaa, unabaki unapiga miayo nyumbani. Si kama unanielewa? Umeshawishiwa tu, unasema jamani, yule kaka ana hela, hata kama tukiolewa watu wawili pale ana uwezo wa kutulisha. Yule kaka ana hela, hata kama tukiolewa watatu ana uwezo wa kutulisha. Jamani, yule dada ana hela, hata kama nikimchumbia huyu nikawa na mke wangu atakuwa ananipa matumizi, naongoza familia yangu. Kumbe hivi sio wewe, umeshawishiwa. Leo ninamuonya shetani na malaika zake wasikushawishi wewe, uende na upenye kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Unanielewa sasa? Umeanza kunielewa, naomba ukae kidogo, sema amina. Umeanza kunielewa. Haleluya. Muda wangu nakimbia, lakini nitamaliza kwa wakati, alafu tumchawaze shetani. Sema amina. Biblia inasema mnapoijua kweli inawaweka huru. Amen. Haleluya. Tusome kwenye kile kitabu cha Luka. Luka ile sura ya 13 na ule mstari wa 16. Tuone, sema amen. Kumbe shetani anaweza akaweka ugonjwa ndani ya mtu. Si kama unanielewa? Sio pepo, shetani. Amen. Huyu shetani ndo pepo yule yule, ila kageuza, kwa sababu tunamuita vile Yesu anakemea, anasema pepo akifafa akamtoka. Ina maana huyu huyu pepo akifafa, lugha nyingine anaitwa shetani, kwa sababu huyu pepo kuna mkuu wao anaitwa Lucifer. Ili aje atende kazi kwako mpaka aruhusiwe nyuma. Si kama unanielewa? Kwenye uongozi wake. Na shetani hana mchezo.
Akikwambia bana, wewe nimekuagua, tumeenda porini, nikakwambia urudi nyumbani usigeuke nyuma mpaka ndani mwangu. Ukasikia honi, umesikia honi ya reli, umegeuka nyuma. Sasa mkataba wetu umeisha pale pale. Yaani ukigeuka nyuma anakuambia umefeli masharti, hakupi dawa tena za mafanikio au zile za unazihitaji. Kwa nini? Umekeuka masharti. Shetani hana mchezo. Amen. Utaenda kwa mganga umwambie bana, jamani nisamee tu, ni bahati mbaya, lilinitisha lile ligari, nilikuwa naona kama linakuja upande wangu. Angekwambia bana, ungeendelea tu kuja vile vile. Si kama unanielewa? Na ndio maana ukikaa kwa Mungu usiamua kugeuka nyuma kwa jina la Yesu. Ukiamua kusonga mbele, unapoona matatizo yanakuja, wakati ule ndio kuna wakati mbele wa kupata. Karibu umekaribia kupata, ndio unaanza kuona vitu inakuwa kali. Kawaida ya mtu anapokaribia kupata kwenye ulimwengu wa rohoni, wachawi wanaongeza vita, wanaendelea kushindana, wanashindana, wanatumia mbinu hii, wakishinda wanaingia hii, wanatumia mbinu hii, wakishinda wanaingia hii. Lengo na madhumuni wakukatishe tamaa, ukae nyumbani, ile kile ambacho ulitakiwa ukipate ushinde kukipata. Mimi hiyo roho naiondoa ndani yako, napanga roho ya uvumilivu kwa jina la Yesu. Na ndio maana Biblia, kwenye Biblia na tumejifunza, hakuna neno ambalo linalosema pole kwenye Biblia. Kuna neno tu ambalo linasema jipe moyo. Kwa nini Mungu alisema jipe moyo? Kwa sababu anajua vya kukatisha tamaa vipo wakati unapotaka kupata, vya kukuzuia wakati unapotaka kupata vipo. Ndio maana Bwana anasema jipe moyo. Maana ya kujipa moyo, nataka kupata ile nazuiliwa, naendelea kujipa moyo, naenda mbele. Nataka kupata ile nazuiliwa, naendelea kujipa moyo, nasonga mbele. Ila angesema bana ipo pole, ukipewa pole. Mimi nikwambie, ukikuta unapokazwa na mtu, akatokea mtu akaanza kukwambia pole pole, machozi ndio yanaanza kutiririka, unaanza kujionea huruma kwa sababu umeona mwingine anakuonea huruma. Si kama naelewa, unaanza kujionea huruma, jamani, hadi huyu ananihurumia jamani, kumbe hili tatizo ni kubwa, jamani, jamani, hata kama alikuwa halii wakati ule. Ndio maana Bwana akaikataa akajua, Bwana unapoingia kwenye huzuni huwezi kwenda Bwana. Mimi ninachotaka watu wangu wao wanajipa moyo hata kwenye wakati wa magumu, mimi napanda moyo ndani yako ambao utakao kushtua na unakushawishi uende mbele kwa jina la Yesu. Usikate tamaa, usonge mbele nyakati zote. Hebu sema fire. Kaa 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 kidogo, sema amina. Tunamalizia alafu tuwacharaze mashetani. Sema amen. Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu, uwe msaada kwangu kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa tusome hilo andiko pasa kama mtapata.
Mathayo 13 mstari wa 16, Biblia inasema, na huyo mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu ambaye shetani
Mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu, shetani amemfunga miaka mingapi? Alafu tuendelee hapo, malizia, kuna kakitu hapa.
8 hii haikupasa afungiwe kifungo hiki siku ya Sabato.
Amen. Sikilize sasa. Heti kulikuwa na mwanamke ambaye mwanamke huyu kafungwa na shetani. Amen. Alipokuwa amefungwa na shetani miaka 18, alafu ilikuwepo siku ya Sabato ambayo hiyo siku kwa mila za wale watu haikupaswa yule mwanamke ambaye ni uzao wa Ibrahimu. Kama unajua Ibrahimu ni baba yetu wa imani. Amen. Kulikuwa na watu ambao kwa mila zao haikuwapasa mtu yule afunguliwe kifungo hicho ile siku ya Sabato. Unanielewa? Hata wewe ulioko mahali hapa, wachawi wanapokuloga ili kukufunga, anakuloga mtu, lakini kinachokushikilia ni mashetani. Lakini wale mashetani wanapewa maelekezo, bana, huyu mumshikilie mpaka siku zake za kufa. Anapokufa ndipo muhame, muhamie kwa wengine. Amen. Inapotokea unapokuja kanisani ili uombewe, ili kile kifungo cha mashetani ambacho kimekufunga kikuachie. Kuna baadhi ya watu hawataki ufunguliwe hiyo siku. Ndio maana sasa kama ni siku ya Jumapili kwa kanisani, umekuja unashangaa wengine hawataki, wanajua bana hii ibada itakuwa ni ibada ya nguvu za Mungu sana. Unapanga kuja, majukumu yanakuwa mengi, mara mgeni nyumbani hatoke, kamekaa pale, kageni kenyewe hakana umuhimu, kaache njoo kanisani. Eti kajirani kamekuja siku nyingine akakutembeleaje, kamekuja kukaa pale, kamesema pika tule. Kumbe wenyewe kwenye ulimwengu wa rohoni anaweza yule aliyekuja sio mchawi, Lakini shetani sasa kamtumia yeye, kamuingia yeye, alafu akamleta nyumbani ili awe kikwazo siku ya kufunguliwa kwako. Ndio maana Biblia inazungumza, inasema vaeni silaha za vita ili mkapate kuipinga ile siku ya uovu. Kama kuna siku ya uovu, basi kuna siku ya mema kwako. Biblia inasema wakati na bahati humpata kila mtu. Ina maana wewe wakati wako wa bahati wa kuja kufunguliwa kanisani, anajiinua mtu anakataa. Wakilazimisha tu niende, ukavutwa na Mungu. Unapofika kanisani, tunapoanza kuomba, wale mashetani waga hawaondoke, wengine wanakaa wanapanda ndani, wanaanza kujigeuza geuza pale, wanashindana, hawataki kutoka kwa sababu haikupasi kwa maelekezo yao waliopewa kwenye kilinge, haipasi watoke kwa wakati huo. Unanielewa? Sasa hawatoki sasa. Kwa nini? Kwa sababu haiwapasi watoke. Wanaanza kulazimisha, wanaanza kurusha ngumi, wanaanza kurusha mateke, wanaanza kupiga kelele, wanapiga kelele, wanalia, kwa sababu moyoni mwao wanawaza, sisi tumekunywa sadaka za wanadamu, tumekula ng'ombe, tumekula mbuzi, na lengo tumshikilie mpaka miaka 5, lengo tukae ndani yake tukamfumbe macho, siku anapita barabarani apate ajali. Sasa wakati wa kupata ajali bado, alafu leo anaombewa afunguliwe. Hapana, hatutaki. Wanaanza sasa kung'ang'ana, wamekaa ndani yako. Sasa Yesu pamoja na hayo akamwambia yule mwanamke, na yule pepo mchafu akamtoka, yule shetani akamtoka, yule mama akapona, aliyekuwa anasumbuliwa na kibiongo. Si kama unanielewa? Miaka mingapi jamani? 18. Yesu akamwombea pamoja na watu hawakutaka afunguliwe, ila yeye akamfungua. Kuna mtu huko mahali hapa, kuna watu kabisa, mwingine ni bibi, mwingine ni mjomba, mwingine ni shangazi, hataki ufunguliwe. Ndio maana unasinzia wakati wa ibada, ndio maana ibada inapochemka unatoka nje kujisaidia, ndio maana ibada inapochangamka unakuwa unapiga nyayo mpaka unatoa machozi, unadhani ni uwepo wa Mungu, kumbe yanalia yaliyomo ndani. Hawataki ufunguliwe. Mimi leo naiachia neema ya Bwana na uachia moto wa Bwana ukufungue kwa jina la Yesu. Si kama unanielewa? Kwa akili zako za kibinadamu najua jamani, leo ananitembelea kule nimekaa, leo ananitembelea. Hatembeaji hivyo, angekupigisha miayo nyumbani. Sema amen. Angekufanya unene kwa lugha. Unanielewa? Eti ibada inapochemka wenzako wanasema amen, wewe ndiye neno la kusema amen, ndio unatirisha machozi. Oh, no. Useme amina vizuri, kwa sababu wamekuzuia, hawataki ufunguliwe wakati huo. Mimi nataka niseme kwenye huo mkesha ndio wakati wa kufunguliwa kwako, kwenye huo mkesha ndio wakati wa kuvuka kwako. Wapate wasipate, hata kama hawakupanga wakati huo, leo ni Bwana amepanga. Wewe uende kwenye makusudi ya Bwana kwa jina la Yesu. Sema amina. Hebu sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako na kuhitaji unisaidie kwa jina la Yesu. Sema amina. Naomba kwa sababu ya muda, yes, nitasoma maandiko mawili. Nisome kwanza moja hii, kitabu cha Luka. Luka sura ile ya 22 na ule mstari wa 3. 22 ule mstari wa 3. 22 ule mstari wa 3.
Inasema, Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale semeshara.
Ndio. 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 Hebu endelea hapo chini mstari unaofuata.
Akaondoka akaenda akasemezana na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao.
Ishi hapo. Huyu Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Hao wanafunzi ndio wanaitwa tenashara. Amen. Lakini hao wanafunzi ambao wanaitwa tenashara, haleluya. Wanafunzi hawa wanaitwa tenashara. Yuda, haleluya. Biblia inazungumza eti Yuda, amen, Iskariote ambaye alikuwa ni mmoja wa wale wanafunzi 12 wa Yesu. Eti shetani akamwingia mwanafunzi wa Yesu. Amen. Alafu alipomwingia yule Yuda akaondoka. Biblia inasema shetani akaondoka. Biblia inasema Yuda akaondoka akawafuata wale wakuu. Si kama unanielewa? Na majemedari. Alafu alipowafuata eti ili waone jinsi gani ya kumtia Yesu mikononi mwao. Yule Yuda ndiye amtie Yesu mikononi mwa adui ili akasulubiwe. Hata kama mtu unasema ule ulikuwa ni mpango wa Mungu, Kuna cha kujifunza. Amen. Unaona mtu ni mwanafunzi wa Yesu, sembuse mwanafunzi wa Jeremia, sembuse mwanafunzi wa Amos, mwanafunzi wa Yesu anatoka anaenda kumuuza yule yule ambaye aliyemfundisha, yule yule ambaye aliyekuwaga anamuona wakati Yesu anahubiri, viwete wanatembea, vilema wanapona, wenye matatizo anafufua watu. Yule yule aliyeziona zile ishara anamuuza bila kujali aliona vitu gani. Sio kwamba Yuda alikuwa mjinga. Ingekuwa kwa akili za kawaida Yuda asingeweza kumuuza Yesu, kwa sababu yale matendo makuu alikuwa anayaona, ila alienda kumuuza kwa sababu alikuwa ameingiwa na shetani. Shetani akimwingia mtu unashangaa leo ni shepherd, kesho ameenda kuabudiwa. Unanielewa? Jamani, alikuwa na moto sana, alikuwa na moto sana. Baadaye anahama, anasema hata hivyo wananena lugha za kishetani, na wakati alikuwa anainena. Anakaa nyumbani, anasema shetani anaweza akamwingia baba mkwe, anakwambia usiende kanisani, sitaki wa makanisa yako, bora kasali Roman, hakuna kelele. Si kama unanielewa? Kumbe issue, sema amen, sio yeye ameingiliwa na shetani. Chunga sana yule mtu anayekuzuia zuia, usio unasema nitaenda tu kwa kiburi japokuwa nimezuia. Kweli usiache kuja, njoo, lakini muombee sana ili yule shetani aliyemwingia amwachie, ili usali kwa uhuru. Kuna mtu unazuiliwa na mtu alafu utake kumwombea, muombee. Unanielewa? Maana nilipofika mimi baba akanituma nikaanza huduma. Amen. Nimeanza huduma, kuna makanisa kadha wa kadha yameshawahi kuanza yakawa yamekufa, wengine wakijenga kanisa linaanguka. Baadaye si wengine wanaleta mchungaji anakimbia na hela za washirika, wamechanga hela za ujenzi za mabati wanakimbia nazo. Mimi nimefika pale na walivyoniona umri wangu na wanaona na wao peke yangu kama nyoka, wakasema tunawapa muda. Sema amen. Wakasema tunawapa muda, kama yule mzee aliondoka na hela huku alikuwa anajenga zinaanguka. Sema amen. Mimi nimekaa pale nimepiga, nimepiga, siku moja ukatokea msiba. Bibi kwenye msiba wa sio wa kanisani kwangu, wa kwenye nzengo. Bibi mmoja wakati anatoka msibani akaniita, bwana mtumishi njoo. Nikamfuata nikasema, huyu bibi anasemaje? Akaniambia, sasa mwanangu, ninaomba. Ananiambia, sasa ninaomba nikupatie. Anasema mimi, anaona kanisa hilo ni la nyasi. Sema amen. Simjui, sikuwahi kumuona. Ananiambia nakupatia mabati, mimi na mabati kwangu, ujenge kanisa, na ninakupa kiwanja cha kwangu, tuna saini, uweke ujenge kanisa la kwako, alafu wewe uwe mwalimu wetu, uanze kutufundisha, ila sharti usiombe kama mnavyoombaga. Unanielewa? Sema amen. Ananiambia pamoja na vyote kukupa mtumishi wa Bwana, si ambacho sitaki tu mimi uombe kama mnavyoombaga nyinyi mnatupigiaga kelele. Sasa mimi nataka uombe. Akaniambia wewe unaomba kama KKT. Sijawahi kusali KKT. Nikamwambia imekula kwake. Nikampigia mtendakazi mmoja alipotoka, nilimwambia sasa ngoja nijifikirie, nitakupa jibu. Amen. Nikamwambia mtendakazi mmoja, nikamwambia huyo achana naye, hatuna kiwanja, hatuna mabati. Lakini akasema sasa kama anataka kusali aje kwetu, hatutaki na mabati yake. Unakuja kuona shetani anamuingia mtu, au yeye mwenyewe ameona bana hiki kitu mbona kama kinatuharibia masuala fulani ya kwetu, anaamua kuleta kitu cha thamani ili akuangamize. Ndio maana hata wewe ulioko mahali hapa, hata kama umuone dada mzungu ameasi pale Roman, akasema mimi nilikuwa sister kabisa, sikuwahi kukutana na mtu, amekuja na ile pado pale akapaki, akakwambia nakupa pado yangu hii, lakini kubali tu, kubali tu. Hey, kitakulamba. Sema amen. Hajaji hivi, anakuja kwanza na vitu vya kukushawishi shawishi. Unanielewa? Shetani akawashawishi wana wa Israeli. Unanielewa? Ina maana huyu anakuja ili akushawishi, anapokushawishi akukamate, ukinasa kwenye ule mtego tu pap, kutoka ni mtihani. Na wapenda sana, sijui hawa watu wa afya wanasemaga msemo mmoja, kinga ni bora kuliko nini? Kinga ni bora kuliko nini? Tiba. Hilo neno mimi huwaga nalishika sana. Kuna muda hata kama sina matatizo ninaomba. Yale maombi najua yanakuwa kinga kwangu, kwa sababu najua ninaposhambuliwa tu mashetani wakiingia kuwatoa, itabidi nianze kufunga tena.
Amen. Na ndio maana ni vizuri wewe hata kama unapoona umekuwa na amani, endelea kuomba. Kinga ni bora kuliko tiba. Eti hata kama nisipoomba mimi pale nafahamiana na mashepadi, nikienda pale akinishinda shepadi huyu naenda kwa shepadi huyu, akinishinda huyu naenda kwa shepadi huyu, utakauka. Siku hiyo utashangaa mashepadi wetu nakwambia, jamani, mimi na kikozi, anaanza kujiokolesha. Sema amen. Mimi nikwambia ukweli, zamani hapa tulikuwa na watu ambao wakianza kuomba anasema na sambalatisha. Leo nimekuja na siku kadhaa sijaona sambalatisha na muda. Sema amen. Ile sambalatisha wamezaliwa wengine. Sasa ukimfuata mzee wa kusambalatisha na wakati wako wa kusambalatisha umeshapita, ana wakati mwingine unachemka. Uliokuwa unamtegemea, kama ulikuwa unamtegemea nikasakala yule, sio ananena God is car, shuka moto. Ulikuwa kama kuna mtu ulikuwa unamtegemea yule, sasa ameingia, sasa ametoka, utaombewa na nani? Na ndio maana kinga ni bora kuliko tiba. Njoo mwenyewe kwa jina la Yesu. Unanielewa? Mtu anaweza akabadilika wakati wowote, ikitokea tu amepita njia fulani fulani, shetani akafanikisha kumwingia, amekeuka tayari. Sasa nataka nisome andiko moja tuombe. Sema kwa jina la Yesu. Naomba Bwana Yesu unisaidie kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kitabu cha Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 7. Sura ya 4 ule mstari wa 7. Sura ya 4 na mstari ule wa 7. Haraka haraka pasa kama umepapata, alafu tuombe. Hebu sema Bwana Yesu, kama kuna maovu yoyote ambayo mimi nimekutenda kwa kujua au kwa kutokujua, na kuomba Bwana Yesu uwe msaada juu yangu mimi, uiokoe nafsi yangu na maisha yangu na familia yangu katika jina la Yesu. Usinihesabie maovu Bwana Yesu, na kuomba nishike mkono Bwana Yesu, niko mahali hapa, sijaja peke yangu, naileta na familia yangu, naleta na ndoa yangu, naleta na biashara yangu mikononi mwako. Shetani aliyeitaabisha, ninaomba Bwana Yesu umwadhibu kwa jina la Yesu. Amen. Naomba soma. Yesu anamwambia Petro, jamani, shetani alitaka kuwapepeta wewe na familia yako kama ngano. Kumbe shetani anaweza akapepeta familia. Kanuni ya kupepeta, mtu anaposhika sahani anapepeta mpunga, sorry, namalizia, sema amen. Mambo ni mengi, haleluya. Anaposhika sahani anapoanza kupepeta, kama kuna mchele, wewe mama unanielewa zaidi. Kanuni ya kupepeta, unapopepeta lazima mchele mwingine uanguke chini. Unapokuwa unarusha kama ni mpunga, lazima kuna mwingine uende chini, lakini mwingine ubaki. Sasa Yesu anamwambia shetani anataka kupepeta wewe na familia yako kama ngano. Maana yake ni nini sasa? Shetani anaweza akaipepeta familia, likatokea tatizo la kutengenezwa, akapepeta ile familia, mkashangaa, mliobaki na imani mmebaki wawili, wengine wamerudi nyuma, au wengine wamepotea kabisa hata kwenye familia. Unashangaa wamekimbia familia, kumbe sio shida ya kwao, shida walipepetwa, alafu mkaacha nyinyi. Sasa Yesu akasema, lakini mimi nimewaombea, mimi na mimi leo nakuombea, kila uliyepepetwa na familia yako akagawanyika, wakatawanyika, mimi naiagiza ijirudi tena kwa jina la Yesu. Na kila anayepanga kukupepeta apepetwe yeye, apepetwe yeye. Wewe sio maisha yako kwa jina la Yesu. Biblia inasema mimi nalikuja. Yesu anasema Mungu aje ili achinje, aibe na kuangamiza, lakini Yesu anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima tele na tena muwe nao tele. Yesu alikuja ili uwe na uzima. Biblia inasema eti Yesu alikuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu yupo ili avunje zile kazi za Ibilisi mwenyewe, na Yesu yu hai hapa leo. Yesu yuko mahali hapa, kazi zao zitavunjika vunjika, kazi zao zitapasuka kwa jina Yesu. Ninaamuru zianze kuvunjika kwa jina Yesu. Soma haraka haraka pasa hapo, remandura makapasatata. Ndiyo, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani.
Biblia haijasema basi mtiini Mungu mpingeni pepo. Biblia haijasema basi mtiini Mungu mpingeni jini, mtiini Mungu mpingeni mchawi. Biblia inasema mtiini Mungu alafu mumpinge shetani. Kwa sababu gani? Mungu anajua ya kwamba bana shetani ndicho kiini, yani ndio mzizi. Kama ni mti basi ndio kwenye shina. Anajua mchawi hawezi akafanya kazi bila shetani, mganga hawezi akatenda kazi bila shetani. Sasa Mungu akawa anatoa maelekezo, Bwana mpingeni shetani naye atawakimbia. Mimi nikwambie, Biblia inasema ya kwamba tutampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Eti mchungaji akipigwa kondoo anatawanyika. Mchungaji sio anayechunga kundi la kondoo au anayechunga kanisa peke yake. Shetani ndiye anayewachunga wachawi, ndiye anayechunga waganga wa kienyeji. Akipigwa yule wanatawanyika wote, anapokimbia yule wanakimbia waganga, wanakimbia majoka, wanakimbia majini, wanakimbia mapepo. Ndio maana Bwana akasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Leo mimi naagiza wakukimbie, leo naagiza wakimbie nyumba yako, wakimbie kazi, wakimbie biashara. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na wapinga majini, na kupinga yeye shetani, na kupinga yeye shetani na mipango yako uliyepanga kuniharibia ndoa, uliyepanga kuniharibia kazi, na achia moto na kupinga. Hautaharibu maisha yangu, hautaharibu kazi yangu. Hebu omba, anza kumpinga sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Biblia inasema Bwana ameweka wadui. Anza kuomba sasa, rema ndura makapa, anza kumpinga sasa. Omba, omba ukiwa unatembea. Natamani kila mmoja uombe kwa hasira. Rema ndura mama kapa, shughulikia tu mashetani, sio tu mashetani waliokuja kwenye familia, waliokuja kwenye ukoo, waliokuja kwenye biashara, waliokuja kwenye kazi, sio tu ewe shetani rama ndukapa, uliokuja kwa sura ya chuma ulete na kupinga kwenye biashara yangu, na kupinga kwenye mazao yangu. Ewe shetani uliokuja kwa sura ya mwanaume rama ndura makapa, ili kuniondoa kwenye ndoa yangu na kupinga kwa jina Yesu. Ewe shetani uliokuja kwenye sura ya nyoka lima shanda kapa na kupinga kwa jina Yesu. Rama ndura makapa, na kupinga kwenye masomo yangu, na kupinga kwenye huduma yangu, na kupinga kwenye kazi yangu, na kupinga kwenye biashara yangu, na kupinga kwenye mahusiano, na kupinga kwa jina Yesu. Rakapasha, achia moto, achia moto, nenda kinyume na kazi za Ibilisi, nenda kinyume na kazi zao. Omba wafyatue sasa kama waachie kazi yako, waachie biashara yako, waachie ndoa yako, waachie mahusiano yako, waachie mwili wako. Omba, ni saa ya kuomba. Rama ndura makaparabando endeke parabando ima sasa nakataa, ewe joka, hautaniponda kisigino, ewe joka, hautaniponda kisigino. Silaha yako unayotumia kuniponda kisigino, eba dama shanda laba ebe soto barabando yuma rama makaparabando, naponda kichwa chako, naponda kichwa chako, naponda kichwa chako, eba barabando barabando Eba barabando barabando ima laba laba mama soto ema laba laba mama soto ema mama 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 ema mama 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 Ombe, ombe, ombe. Achia moto waangamize hao, waangamize hao, waangamize hao. Na watangazia kuanzia sasa, hamtakaa kwenye biashara, hamtakaa kwenye ndoa, hamtazuia uchumba, hamtazuia kazi, hamtazuia biashara, hamtazuia kilimo. Mlizuia mwaka ule, ila sio makao. Mlizuia mwaka ule, sio makao. Na kupinga shetani na silaha zako na vyombo vyako, na kupinga kwa jina Yesu. Rakapasoto chande Sogea mbele sasa, watendakazi tuombee hivi vitu, tusogee mbele hapa, alafu tumuombe Bwana. Shataka parakalaka, tusogea mbele kwa sababu ya muda wetu. Shinde barabara kapara barabara barabara sheteke parabara kapa retetetetete parababando ramandura makaparababando. Sogea mbele tufanye maombi kwa pamoja. Jima rabarabarabara sutu kapa shindekete barabarabandu barababando mama mama rabarabandu kapa. Wengine tupite mbele, ambao hamtoi viti tusogee hapa mbele. Yanda kapa rabarabandu. Hebu tuseme haya maneno, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Majira kama haya ndiyo majira ya adui kufanya kazi. Majira kama haya ndiyo majira ya adui kutenda kazi. Mimi leo niko mbele zako, kwa maana wewe jicho lako linapiga mbio ulimwenguni kote likimwangalia mwovu na mwenye haki. Niangalie leo na uwe msaada juu yangu, uwe msaada juu yangu, kwa maana wewe ndiye mlinzi wa Israeli, haulali wala hausinzii. Majira kama haya naomba unisaidie, wewe uliye mlinzi wangu. Funika macho na mikono yako juu, niombe. Alafu nilikuwa naomba wachungaji, piteni, mnawaombea watu, mnaweka watu, mnawekea watu mikono, mnawasaidia. Funika macho niombe hapo hapo ulipo. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu sana, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, ninaagiza kuanzia sasa kila viumbe rohoni mliokaa ndani ya mwili wa mtu, majini wote, mashetani wa kila aina, enyi mashetani mliobadilishwa jina, enyi mashetani mnaitwa mapepo, enyi mashetani mnaitwa majini, enyi mashetani mnaitwa mahende, enyi mashetani mnaitwa mizimu, mashetani wa kila aina, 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 nazungumza na mashetani kila unayekaa ndani ya mwili wa mtu, nakuagiza ondoka, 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 funga virago vyako, fungasha virago vyako, fungasha virago vyako, fungasha virago vyako, wasambaza moto, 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 wasambaza moto. Mashaka baba, Funika macho yako. Yamandure mamando, yamandure mamando, yamandure mamando, yamandure mamando, yamandure mamando, yamandure mamando, yamandure mamando. Yes, achia maisha yake, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Nasema fanya haraka. Ramandura mama, ramandura mama, ramandura mama, bila kujali sadaka ulizokula, bila kujali sadaka ulizopewa. Yamba kapaseto, chande kebra mama, yatembea nyuma ya vizazi, hata vizazi, yachia moto, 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 moto.
Kwa mamlaka
Yes, achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia kifua chake. Nasema kifua chake, nasema kifua chake, nasema achia, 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 achia kifua, nasema achia kifua, nasema ondoka kwenye kifua, nasema ondoka kwenye kifua, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka, nasema ondoka. Ema shaka nakuagiza, achia kifua chake, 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 achia kifua chake. Moto, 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 moto. Shakarabande, mtu amsaidie huyu. Shamba kaparabande, amsaidie haraka haraka. Yambe shaka, amda kanda yake, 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 amda kanda yake.
Hamtakaa ndani yake, hamtakaa ndani yake, hamtakaa ndani yake, hautakaa wewe, hautakaa, hautakaa wewe. Hey, baraba shamba, nipo kila mahali, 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 nipo kila mahali. Hey, nadai nyota, nadai nyota, nadai nyota, nadai nyota, nadai nyota, nadai nyota, nadai nyota yake, nataka nyota, nataka nyota, nataka nyota. Yanda kata kadada, yanda kata soto, shande ke parababade. Kila mashetani ambaye amekaa ndani yake, kila mashetani uliokaa ndani yake, ima lamamando kapa, ima lamamando kapa, endeke pasoto, endeke pasata, yandere babando kapa, eba babando, eba babando, eba babando, eba babando, eba babando, achia. Yes, natembea leo, natembea leo, natembea leo, nenda mpaka Ngara, natembea, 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 natembea mkoa wote wa Kagera, mkoa mzima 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 wa Kagera. Rama ndure babande, rama ndure babande, rama ndure babande, rama ndure babande, ebe ebe babande, babande, shida babande, ebe babande, shida babande, ebe babande, shida babande, ebe babande, shida babande. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, kila mliokaa ndani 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 yake, baba shaka mkaambia ufahamu wake, enyi mashetani mliopewa ng'ombe, enyi mashetani mliopewa mbuzi, enyi mashetani mliopewa mtu, enyi mashetani, na achia moto. Yes, achia maisha yake, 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 achia ufahamu wake, achia akili zake, achia, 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 hey, achia, achia, na kupokonya, na kupokonya mtu huyo, na kupokonya mtu huyo, na kupokonya mtu huyo, rama shanda kapa, eba bara bara bara, eba bara bara bara, eba bara bara bara, eba bara bara, eba bara bara, na kile ulichokiweka kifanani na sura yake na kurudishia wewe, na mpaka mtu asili, na mpaka mtu asili, na mpaka mtu asili, na mpaka yeye kabisa, na mpaka yeye, eba raba shaka, njoo, njoo na umwachie, asema njoo, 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 njoo.